Mtazamaji wa Mapi African Channel, ni asubuhi nyingine, tumeamshwa salama kabisa na ni siku ya tatu. Siku ya tatu tokea tumepanda mboga hizi za Chinese ambazo tulichukua mche kutoka Iringa tukaja kupanda hapa Dodoma, na asubuhi hii siku ya tatu tayari nazidi kuona mabadiliko. Kwa hiyo namwagilia tu hapa maji ndoo moja tu yanatosha, kwa sababu tayari majani majani haya na udongo huu umeshapata unyevunyevu wa kutosha. Kwa watu tukimwaga maji tena, sio hii ni nusu ndoo, hii ni maji lita 10, lita 10 tu kwa sasa inatosha. Japo najua jua ni kali sana hapa Dodoma sasa hivi, bado ni asubuhi. Na kwa asubuhi namna hii, kwa miezi hii hapa Dodoma kunakuwa na baridi, fulani, sio kali kama Iringa ama Mafinga ama Makambako kule ama Njombe penyewe pale, lakini ni kabaridi fulani hivi ambako kana ukali wake kiasi fulani, japo sio sana ukilinganisha na maeneo mengine, ila asubuhi na jioni kunakuwa na baridi. Kwa hiyo tunamwagilia hapa siku ya tatu mpaka tuone itakuwaje hapo. Muhimu ni hakikisha kwamba una subscribe katika channel hii ambayo imejikita kwenye makala fulani hivi ambazo ni za Kiafrika, zinaonyesha shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa katika mazingira ya Kiafrika ama tunapaswa kuzifanya katika mazingira yetu haya ya Kiafrika. Mfano hizi manake unakuwa unapata lishe ambayo ni bora hapo hapo nyumbani. Ukitaka kupika ugali wako unakuja unachuma tu mboga hapo. Na hizi kwa sababu ni miche, baadaye kuna hii mbolea nyingine niliweka hapa, tutaangalia utaratibu wa kuweza kuotesha mbegu, kwa sababu nilichukua mbegu pia. Hii ni miche tu. Chukua mbegu zenyewe kabisa za mboga za aina tofauti tofauti. Tutatengeneza kitu kama kakitalu kadogo, tunaziweka pale, tunaotesha. Alafu baadaye tunahamisha kama hizi zilivyohamishwa. Maana unaotesha sehemu moja nyingi nyingi, baadaye unakuwa unazing'oa kwa ustaarabu fulani kama hizi zilivyong'olewa, alafu unapata ile miche unaenda kuotesha sehemu nyingine. Kwa baadhi ya mboga ila nyingine, kwa mfano mchicha unaweza kuuacha tu pale kwa sababu wenyewe ni mbamba sana, unauacha tu pale. Lakini kama hizi Chinese unaweza kuotesha sehemu moja vingi vingi, hata zile figiri unaotesha sehemu moja, unamwaga tu ile mbegu hivi, zikishaota nyingi nyingi unakuja unapiga sasa, unatoa kidogo kidogo, alafu unahamishia sehemu nyingine, kwa sababu hizi zikishaota zinahitaji nafasi na kutoa matawi makubwa kabisa, ambayo ndo mboga yenyewe. Kwa hiyo hapa tumeshamaliza kumwagilia, tutamwagilia tena jioni, jioni kabisa saa 11, 12 pale, saa 12 jua likiwa linaanza kuzama au limeshazama, wakati hapa pameshapigwa na jua la kutosha. Jioni tunakuja tunamwagilia tena. Na uzuri ukifanya hii, nafikiri kuweka majani hivi kwa lugha ya Kiingereza inaitwa mulching, kama sijasahau elimu yangu vizuri ya miaka hiyo. Nafikiri hii ni mulching hii. Inasaidia sana huu udongo kuendelea kuretain huo unyevunyevu. Kwa hiyo hata pamoja na kwamba jua litapiga kali, lakini unakuta hapakauki sana. Kwa hiyo humo chini unakuta bado pana uoevu au unyevunyevu fulani kwa chini, kwa sababu mvuke ule hautoki.
Mpaka udongo huu ukakauka, na kwa sababu tumeweka na mbolea pia hapa kuna moisture inakuwa retained huko chini, kwa mboga zinakuwa zinaendelea vizuri. Ni siku ya tatu ndio ziko hivi unavyoziona. Aha. Unaweza kaona ukilinganisha na siku ya pili na ya kwanza zimeanza maanake mizizi ile itakuwa imeanza kukita huko chini. Unaona zinaanza kama kupata nguvu fulani hivi, na baada ya muda utaona majani yanatokeza mapya na zinakuwa vizuri tu. Tunakuwa sasa tunaweza kuanza kukata pembeni kule kidogo kidogo na kwenda kutengenezea chakula. Kwa hiyo ndoo moja hii imetosha kwa leo asubuhi. Tukutane kesho tena, inaweza kuwa kesho asubuhi au kesho jioni kulingana na muda utakavyo ruhusu. Bye bye kwa sasa. Make sure.